Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sarah, na tunaweza kusema kwamba asante sana kwa sapoti kama yote. Leo bwana tunaye babake Diamond Platnumz, ama tunaweza tukamwita step father, ambaye ni Uncle Shamte, na amekuja na jipya na ameweza kutoa maneno tunaita visonkonoko kwa watu ambao wanapenda kuongelea penzi lao, na tumeona kwamba wakiwa na Mama Dangote wameweza kusema kwamba wao wanapendana, na ndio maana watu wanawafuatilia sana. Hawajui, hawajawahi kuona watu wanaopendana. Hebu sikiza maneno yao kwanza hapo.
Eti mke wangu, tuna shida gani sisi na wananzengo, sijui walimwengu na raia na ndugu zetu binadamu wenzetu?
Sijui wana wivu.
Yaani ni nini? Kwa mfano ukimposti Sifa anakwambia posti na wewe mtoto wako. Hawajui kama mimi nina watoto.
Nashangaa hawajui una Nairobi mtoto na wapi
Kinyerezi.
nasema Mbagala. Sasa tunaambia nini hawa watu?
Kwa nini hawa watu wanapenda kutusakama sakama kwenye Instagram ukiposti kitu utasikia labda jana lele. Yaani ni nini haswa yani wewe unahisi?
Wivu, kwa sababu tunapendana, watujue watu.
Wanatujua? Hasa nini kinachowasumbua?
Roho mbaya na wivu juu.
Wewe umeblock watu wangapi ambao wanatukana tu?
Wanafika 100 na
100 ha au 10K?
naona
Ukizunguka yani ukichunguza hasa unafikiri ni nini hasa kinachowasibu?
sisi hivi tunavyopendana, malocation mapicha nini na nini, labda hao hawakai sana kwenye mapenzi yao,
Hawajai kuona watu wakipendana. Hawajai kuona watu wakipendana. Nini kinawasumbua sasa? Ha?
hawakai sana kwenye mapenzi yao,
Kwa nini hawakai?
si tu labda wanashindwa kuzitumia nafsi zao vizuri,
Nafsi au nafasi?
nafasi zao vizuri na nafsi vile vile.
Ala. Wewe unaitumia nafasi yako vizuri. Of course nafsi ni muhimu. Wewe unaitumia nafasi yako ipasavyo?
Ningekuwa situmia ungekuwa ushanyopoa.
Wapenzi wa bunge, mkumbuke kwamba kipindi Mama Dangote ameanza kumdate Uncle Shamte alikuwa anamficha ficha mpaka mwanadada Mange Kimambi alipofichua hiyo siri na baadaye wakaja public. Lakini pia last week tumeweza kumuona babake Diamond Platnumz akiwa kwenye basi amedandia huku amebeba gunia la dagaa, na watu wengi wakasema kwani Diamond Platnumz anakosa hata milioni 2 kumfungulia babake mzazi biashara. Lakini bwana, haikuishia hapo tu, ndo tumekuja kuona tena kwa upande wa Uncle Shamte ambaye anakula matunda ya Diamond Platnumz, kwa sababu of course Uncle Shamte hana kazi na Mama Dangote hawana kazi, ila wanakula matunda ya Diamond Platnumz. Tumeona kwamba anajitapa na kusema kwamba anampenda sana Mama Dangote na watu wanamuonea wivu. Of course kwa kweli wamekuwa wakionekana wako bega kwa bega muda wote, na pia tumeona kwamba Uncle Shamte akisapoti sana sana swala zima la Zari kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini kumbuke juzi kati Zari the Boss Lady alipoleta watoto alijaribu kwamba warudiane na Diamond Platnumz, lakini Diamond aligoma. Yani Diamond yeye alibaki kwamba na msimamo wake hule hule. Lakini kwa upande wa Uncle Shamte, kwa umbea uliotufikia kutoka Wasafi ni kwamba anamchukia sana mwanadada Aaliyah ambaye ndio mchepuko wa sasa hivi wa Diamond Platnumz. Of course siku zote tunajua kwamba wanamchukiaga Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi wanamchukia sana Aaliyah, na unaambiwa kwamba Uncle Shamte alifikia hatua mpaka ya kumtukana kabisa Aaliyah. Sasa hatujui kwa sababu mara nyingi wao wakimchukia mwanamke basi unakuta Diamond ana feeling zake, lakini sisi tulijua kwamba Aaliyah ni mchepuko kama mchepuko, ataendelea kufichwa, na dem pekee ambaye Diamond anaweza kaja kaoa ni huyu msichana wa Burundi Sofia. Lakini sasa kinachoonekana ni kwamba hawa watu pia wameanza kumchukia Aaliyah kwa sababu tu ya kuwa mchepuko. Je, Diamond pia atamwacha Aaliyah kama alivyomwacha Hamisa kwa sababu ya visa vya familia? Mimi na wewe hatujui, tuendelee tu kuenjoy huu umbea, ila ndio hivyo. Pia wasemaje, wewe unaona kwamba huyu Uncle Shamte ni kweli anampenda Mama Dangote ama ni kwa sababu ya pesa? Please comment down below, hit subscribe button na notification bell, na utuambie kila kitu kwamba unahisi kuna mapenzi ama ni pesa tu ndo zimetangulia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.